Kumelipuka katika eneo bunge wakilishi la Nandi Hills, eneo ambalo liko katika kaunti ya Nandi. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kuna sauti ningependa kuiweka hewani tuisikize, kwa sababu inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kada hii. Sasa naomba tusikize vile makelele yaliweza kutanda. Kulikuwa na mkutano katika eneo bunge hilo la Nandi Hills, nyumbani mwake anakotoka. Unajua sasa Ruto yuko na wafuasi wengi kule eneo la Rift Valley. Sasa kuna mbunge ambaye amechaguliwa kupitia chama cha UDA katika eneo bunge lile la Nandi Hills, anaitwa Bernard Kitur. Alikuwa na mkutano mkubwa kule katika eneo bunge lile la Nandi Hills, lakini sasa kukalipuka, watu wakaanza kuimba tumechoka na uongo, one term, one term, huku mbunge akisimama na kipaza sauti akisema hivi, watu wamelipwa ni upuzi. Nani anawalipa kule Nandi Hills? Naomba tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani, huku akisema ya kwamba security officers do your job. Akaendelea kusisitiza OCS do your job. Mkutano ukasambaratika, huku akisema this is the kind of nonsense I will stop in Nandi Hills. Mkutano itaendelea, mupende musipende. Tusikize vile mambo yalivyokuwa
Officers, do your job. OCS, do your job. Watu wenye wamelipwa ni 20. Kuna. This is not your meeting. This is the kind of nonsense tunataka kustop in Nandi Hills. Na wale ambao mmewalipwa leo na sawe, mkutano itaendelea whether you like it or not, mkutano itaendelea. OCS kuja.
Kosgei, I call you out. Wewe hii mateso unaweka watu hapa, my friend, kama wewe unatafuta ugavana hautaona. You need to be fair to the people of Nandi. Ama namna gani? Maena mmoja wakasi. Ako meta tuguk choto tisareta koleji.
hapo. Ni vile mambo yalivyokuwa katika eneo bunge wakilishi la Nandi Hills, nyumbani mwake ama penye yuko na wafuasi wengi Ruto kule Rift Valley yuko na wafuasi wengi, na huyu mbunge alichaguliwa kupitia chama cha UDA, chama tawala, lakini mkutano wa UDA unasambaratishwa. Wanaambiwa hapana, tumechoka na uongo, hatutaki one term, one term, one term. Hadi mbunge akasimama kuomba OCS atoe usaidizi kuweka security, do your job security officers. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, subscribe na washa kengele, ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our political analysis. Kwa nini makelele ya katanda one term, one term na mkutano kusambaratishwa? One, empty promises, unfulfilled promises. Unajua katika kampeni zilizopita za 2022 UDA walitoa ahadi nyingi. Walisema wakiingia mamlakani Watafanya hili na hili na hili. Sisi tulitoka katika jamii maskini. Achana na dynasties. Sisi ni mahasla. Hustler narrative ikatanda kila mahali. Sisi tukiingia uongozini tutabadilisha maisha. Tukiingia uongozini, sisi tunaelewa maisha ya Wakenya vile wanateseka. Tutahakikisha ya kwamba maisha ama gharama ya juu ya maisha imerudi chini. Baada ya kuingia mamlakani, iwe ni wabunge, iwe ni wawakilishi wodi, iwe ni rais, iwe ni nani, iwe ni gavana, iwe ni seneta. Sasa hapa ndio tumefika. Gharama ndio hiyo ya juu ya maisha. Sasa hivi mafuta petroli 214 shillings, dizeli ambayo haijawahi panda tangu nizaliwe kwa miaka 30 iliyopita. For the first time nimeona sasa hivi dizeli bei yake iko juu zaidi kuliko petroli. Bidhaa mbalimbali ukienda kwa duka la jumla, yani supermarket in English, kila kitu kimepandishwa. Yale yote ambayo walikuwa wanasema sijui bottom up, bottom, bottom, sasa ni kama ni up bottom. Wale ambao walikuwa na mihela hapa juu walikuwa sawa, lakini sasa hawa ambao hawakuwa na mihela wameletwa hapa juu penye mihela inatumika nyingi. Ndio maana watu wanasema tumechoka na uongo, kumaanisha ahadi nyingi zilitolewa bado kutimizwa hadi kufikia sasa. Lakini kwa kusema ukweli, nani anaweza enda awalipe watu katika ngome ya Ruto, ngome ya UDA, ngome ya huyu mbunge Bernard Kitur, kisha waanze kuimba Wantam? Wantam hii slogan ilianzishwa na aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua, na imeshika hadi Rift Valley, bonde la Ufa, imeshika Wantam. Sasa kuna maswali ambayo hayana majibu, kumaanisha katika uchaguzi ujao wa 2027 wale ambao watafaulu kuchaguliwa ni kizungumkuti. Huenda tuwe na new faces in leadership. I've seen it coming, it's on the way coming. Na sasa huyu ambaye ni kiongozi wa Linda Mwananchi, Edwin Sifuna, na yeye sasa imefika wakati kama unatazama ama wafuasi wako wanatazama wale ambao wanakufikia, ebu enda Nandi Hills tuone kama mambo ni kivipi, maana tumeona ukijaza ukienda kila mahali kila mahali. Sasa enda Nandi Hills, maana kumelipuka, wanasema one term, one term, one term. Tuone kama utapokelewa, na huenda utapokelewa kwa sababu ni kama Wakenya wameamua. Hapo ndipo siasa hizi zimetufikisha, na sasa hivi tumesalia na exactly one year to go to the next general elections 2027, kwa sababu mwaka ujao bunge huenda litavunjwa by June ili siasa na kampeni zianze rasmi hadi mwezi wa 8, kura zipigwe tarehe 10, na huenda wabunge wapya wataingia mamlakani, magavana, maseneta, sijui na viti zingine. Unajua katika uongozi siasa inaendelea kubadilika kila wakati. Yule ambaye alikuwa adui wako leo, kesho sio adui, mtaelewana. Sasa nimeona hata hapa chini kunaitwa aje, Bomet, wengine wamejaa, walienda kwa Wamunyoro wakasema sisi hatuoni maendeleo. Wengine walikuwa walalamika wakisema ya kwamba sisi ni second term, tuliambiwa tutashughulikiwa. Sasa ni kama kumelipuka kila mahali, kila mahali. Sasa hivi ni kama mambo yamebadilika. Lakini kulingana na wewe, mbona watu wamezoea one term hadi eneo lile la Rais William Ruto? Kwa sababu one term inamaanisha kuongoza kipindi kimoja tu, na aliyeanzisha ni Gachagua wakati alisema he will sacrifice to make sure Ruto is a one term president. One term ikaanzia hapo.
Niandikie katika sehemu ya maoni maoni yako. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe ambayo ipo hapa chini mwa kanda ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili wakati wowote tutakapoenda kuweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye na kutakia mema. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 8. Bye bye.